Akawa ni mtu ambaye anakuja kanisani, lakini Jumamosi alikuwa saa zingine pia anapatikana, lakini akija kuna shoti lake linafika hapa, short kinyasa, ana kitambaa kirefu.
Yeah. You love the boy.
Nikamwambia si uweke kitambaa mfukoni, kwani lazima nining'inie chini?
Naregesha vile nimekukumbuka, hata wacha nikumbuke kidogo.
Amina. Na ni kanisani alikuwa anakuja Jumamosi, kinyasa, kitambaa iko hivyo.
Yaani inamaanisha nikija najifuta tu tayari.
Haleluya. Hakika wacha nikwambie, niwaambieni, Mungu anaokoa.
Ah!
Haleluya. Mungu anabadilisha.
Kabisa.
Mungu hutumia chombo dhaifu kuaibisha vyenye nguvu.
Kabisa.
Mchungaji John alikuwa akija anakaa nyuma kabisa, alikuwa akai mbele.
Kabisa. Huko
Nyuma. Ibada ikimalizika anamuona mtumishi, anamsalimia, mtumishi anamwongelesha kidogo mbili, anaenda.
we
Bwana Yesu asifiwe. Mimi pale nilikuwa kama programa, lakini hiyo kazi kuingilia programu nilikuwa nakataa.
wanakujua hawa. Hawa wanakujua hawa, nishawajua.
Nilikuwa nakataa kabisa, wakaniambia unaweza, unaweza wewe. Nikamwambia nitaanzaje? Wakaniambia unaweza. Nikaombewa, nikaambia we ingia, anza kuprogram. Kila saa naenda nauliza mtumishi, sasa tumefikia. Ni kipindi.
Pigia Yesu makofi ya pole pole.
Haleluya. Nikauliza ni kipindi gani kinafuata?
Amen.
Si uelekeze tu, elekeza tu. Nikasema wow. Lakini Mungu ni wa neema.
Amen.
Mungu anatoa watu mbali.
Amina.
Ukiona picha yangu ya hapo awali na sasa hivi ni tofauti sana.
Kabisa bwana.
Haleluya.
Hata unasikia yule Joyce amesema, yule Joyce yule.
Ndiyo ananijua vizuri.
Ah, wewe Joyce amesema kabisa, yani inamaanisha huko hayuko.
Yule ni kweli, ni kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anabadilisha.
Kabisa.
Siku moja tulienda milimani kutafuta Mungu kwa ajili ya kuomba.
Yeah. Yeah.
Tukawa tunaomba kule milimani, tunamulilia Mungu kule Gorilla.
Gorilla. Tulikuwa sote ni ile siku.
Tulikuwa zote hiyo siku, kina Godfrey, wewe, Baraza, Pastor William, tukawa wengi pale.
Yeah. Yeah. Wengi tulikuwa ya. Yeah.
Tukawa tunamulilia Mungu na kumuita. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati huo Mungu alituinua.
Amen.
Mungu alituinua sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kuinuliwa ni udumu katika maombi.
Yeah. Kweli.
Kwa sababu hiyo ndio njia ya pekee ya kuongea na Mungu moja kwa moja.
Kabisa. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hakuna vile utasema pastor, jameni ongea na Mungu, mimi huku kwangu sielewi.
Yeah.
Ni utamuke kwa kinywa chako wewe mwenyewe.
Yeah. Kabisa. Imani inaanza kwako.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Yohana 1:12, kwa wale wote waliomkubali aliwafanya kuwa watoto wa Mungu na wale waliaminio jina la Mungu.
Yeah. Yeah. Ndio. Kabisa. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama umekubali usirudi nyuma.
Hatutarudi nyuma.
Maana namshukuru Mchungaji John, wakati tulikuwa tukienda kwa maombi alikuwa hana mchezo kwa maombi.
Yeah. Yeah.
Alikuwa ananishangaza sana.
Amen.
Kwa maombi alikuwa anaomba kumaanisha deep inside.
Yeah. Unasikia ni jina langu ndio upige makofi. Ngoja.
Haleluya.
Wewe.
Ndugu John, mimi nilikuwa napeleka pikipiki wakati huo hapo nyuma kidogo, akawa anafanya kazi ng'ambo ya pili pale feri, kuuza viatu, nifanya biashara tu kidogo.
Uza viatu. Ndio hiyo. Ndio kabisa.
Jioni kabla akiwa ndani ya feri ananipigia, "Hello, ndugu Geoffrey, uko stage ama uko wapi?
Uko wapi? Yeah.
Usikae mbali, niko ndani ya feri."
Naja.
Namwambia sawa, naja mbio, we njoo.
Sawa, njoo hiyo.
Hata akivuka alikuwa yanisubiri tu mpaka nije nimbebe. Sasa watu walikuwa wakimfuata wanamwambia, "Twende bwana, twende, twende bwana, nakupunguzia bei." Anasema niko na mtu nishampigia simu.
Niko na mtu wangu. Si useme ya Mendi.
Haleluya.
Ah, mwaminifu. Yeah.
Ikifika nambeba, nampeleka nyumbani. Mpaka kuna siku zingine alikuwa ananipigia simu ananiambia, leo hata twendi nyumbani moja kwa moja, nipeleke mahali kwanza.
Unapita. Kaone karembo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kaone karembo. Mimi sifichi, nilikuwa naona mrembo.
Amen.
Mrembo. Napata mrembo.
Amen.
Yeah, wakati huo ilikuwa ni ile kwa kwa. Kwani nini? Na nimeokoka, nione haya kitu gani?
Haleluya.
Sioni haya, sioni haya. Sioni haya kwamba nimeokoka.
Wengine wanakuja kupigana hapo, William anaongea peke yake. Wanapigana na yule atakayeshinda yeye ndiye atakuwa wangu. Siku nyingine wabadesiwa anawapata hapo wakizozana. Siku moja kuna mjaluo mmoja nilimuingiza hapo. Amen. Sasa alikuwa maafya sana. Akamuumiza yule mwenzake. Yufiri uko kazini huku kuna vita. Mimi nikaona hapa wataniumiza, wacha mimi nitoke.
Amen.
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 Na kuna kingine kalikuwa kanaitwa Irene Kisirani. Si mnamjua? Yeah, endelea.
Amen. Sasa nikawa nampeleka, saa zingine namleta nyumbani. Najua mimi nilikuwa nafanya kazi, lakini kando na hiyo nilikuwa namshauri, namwambia, jamani, ndugu yangu, hivi unavyofanya badilisha, maana
Hivi unachofanya. Na ananipeleka. Hichi unachofanya.
utakuwa kuni, utachomwa, utachomeka, hii hautafaidi na lolote. Fata njia ya Mungu na uyaache haya. Ni haja gani ushughulike na mambo ya duniani haya yote ukose ufalme wa mbinguni? Pigania ufalme wa mbinguni, haya hayatakusaidia na lolote. Mwisho utakuja athirika na hautapata faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Aliponiambia hivyo unajua nilienda kupima. Aya ala. Unajua huwezi kujua, alafu mtu anamuona madhabahuni alafu anakutamkia vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi niende nipimwe, uende kama Mungu amemnenea niko nao. Sasa nikabidi niende nipimwe, nilipopatikana sina, nimpatia 200. Naambia umefanya unabii mpaka nikaenda nika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaidi ya yote ningependa kuambia kwamba Mungu anaokoa.
Hakika.
Ni ujitume na uweke bidii kwa kile unachokifanya katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Maana maandiko yanaambia kwamba kazi katika nyumba ya Bwana ni nyingi lakini watenda kazi ndio wachache.
Kabisa. Ya wacha. Amen.
Lakini mimi nikiangalia kwa macho yangu ya kimwili naona watenda kazi ni wengi sana.
Yeah. Hapa ni wengi.
Ni wengi.
Wengi sana.
Mko wengi.
Tunaona?
Yaani hata nyinyi wote mfanye viongozi hapa.
Kuna mafuta pale yamefanya hivi.
Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika Mungu anatenda mambo ya ajabu na ni mwaminifu na ni Mungu mwenye baraka.
Amen. Kabisa. Amen.
Mimi leo ilikuwa niende mahali hekaluni, lakini nikasema hapana.
Uh-huh. Yes.
Mimi nimeona njia ya kufuata ni hii, na huenda kuanzia leo ukiniona hapa Jumapili ijayo.
Uh-huh. Hebu sije nikakupiga tena. Toka, hebu inuka, inuka, inuka uende kule. Na nitakuwasha. Oh, bahati.
Amen.
Hebu maliza hicho.
Amen.
Yeah. Unaona huyu jamaa yuko standby hata hiyo kiti nataka kurusha huko.
Yeah.
Sasa mbona ameshikilia hivi?
Amen.
Waachilia hiyo kitu, usiturushie.
Amina, amina, amina.
Yes.
Nasema hivi,
Eh.
hakika Mungu akiwa tayari kumtumikia Mungu, unaweza ukamdharau kwa macho, lakini kilicho ndani yake ni kikubwa.
Yeah. Yeah. Mti. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakika. Amen.
Sikujua, mimi nilikuwa naangalia kwa mitandao tu, nikajiuliza ni ule Johnny ambaye namjua?
Ne. Aka.
Is the same Johnny we used to call a Johnny.
Ati. Aka kakasongo. Kamobali na ngai leo kananani.
Amen. Nikaona hakika Mungu ni mwema.
Mnakajua kale kanyama kakasongo? Nilikuwa hivyo. Hata sura hivyo. Hivyo. Kasongo hivyo hivyo. Sasa akasema huyu ni yule Kasongo. Amen.
Ni yule yule ama mwingine?
Ehe.
Nikafuatilia, nikaangalia, nikasema hakika Mungu anaokoa. Na kitu chenye mimi nataka tu nisikie neno la Bwana liniingie ndani, nishibe injili ya Bwana, nibebe.
Ehe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Yes.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako.
Amen.
Ukamtumikie Bwana.
Amen.
Pale mahali Mungu alitaka ufike, hakuna wa kuzuia.
Amen. Amen.
Utafika kwa nguvu za Bwana.
Yes. Amen.
Wacha neema ya Bwana ishuke ndani yako.
Amen.
Na mahali ya Mungu ambapo amekuongoza ni mahali ambapo Mungu amekuchagulia.
Amen.
Ninaamini kabisa Bwana hawezi kukuchagulia mahali pabaya.
Anakuchagulia mahali kulingana na malengo yake ili ukaweze kueneza Injili.
Amen.
Karibu sana na ujisikie huru. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen. Semeni. Kanisa tuinuke. Kama tumemkaribisha tuinuke. Fanya mikono yako hivi. Mwite namna hii. Mwite tu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Fanya mikono hivi. Apokee neema, baraka, Roho wa Bwana atuongoze sote, hata sisi atuhurumie, wakubwa kwa wadogo. Bariki nyumba yake, watoto wake, mke wake. Baraka ni za nani? Ah, baraka ni za nani? Baraka ni za nani? Baraka ni za nani? Ukibariki mtu utabarikiwa. Ah, sasa hivi. Sema 1, 2, 3, Jesus. Karibu sana.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, na tuko pamoja nanyi tukamwabudu Bwana
Yeah. Yaani wanaume mko hapa.
pasipo na.
Wewe. Hebu, wewe, achilia, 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 achilia. Achilia. Wewe. Wewe baraza, kuja huku. Kuja huku, achana na hiyo. Te. Amen, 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 amen. Ya Mungu akubariki sana. Welcome. Mungu awabariki. Naona wazee mnaongezeka. Hiyo ni neema ya Bwana. Mungu akubariki sana mtumishi. Barikiwe sana.